Chini pia na anakwenda kasi, nguvu, vitu vingi.
Kuna muda alikuwa anapishana pishana na Chama pale.
Kwa hiyo kila mchezaji alikuwa anafanya lile anayotakiwa kufanya ili kugombea namba. Umeona?
Kuna muda kama alikuwa haelewani hivi na Chama hivi vinapishana hivi.
Saido hapana, sio kuelewana. Au hii timu iliyokuja sio mbaya, timu ni nzuri sana. Umewaona wanacheza tafu, lakini unawaona wanafanya marking za nguvu, wakipata mpira wanacheza mpira wa haraka. Tumejaribu kuwa press, kuwafata, walikuwa wasumbufu, baadaye wakaingia kwenye mfumo. Kujisomea ndugu yangu rais wa vitambi Juma Mkamba huyu hapa.
Eh.
Wakaingia kwenye mfumo, tukawa tunawasogeza wakapunguza kasi, lakini mpira ulikuwa mzuri.
Eh. Eh.
I say tumeenjoy, wana Simba tumeenjoy. Hamna mwana Simba leo aliotoka Kigoma, aliotoka sijui Mtwara, aliotoka Mbeya, Moshi hajaenjoy.
Eh. Eh. Eh.
Wote wameenjoy. Hata ndugu yangu Salimu Abdalla Mhana kutoka Canada niko naye siku ya tano, usiku wa leo saa 7 anaondoka zake tena.
Eh. Enjoy. Kaja kwa Simba Day tu.
Aya, anaishi Oman, anaondoka zake Oman, kaja kwa ajili ya sio mmoja.
Na wale mama alosema wanaona kwenye TV.
Kuna Andrew mwingine, Andrew kutoka Uingereza alikuja, Francis Big Boss kutoka New Bruce Mountain Town, Canada moja hiyo.
Mitaa hiyo.
Lakini ukikaa ukimwangalia Shehan Al-Sagafu kutoka Sharjah naye alikuwepo. Kwa hiyo Simba hii ni kubwa, kila mtu umeona, kila mtu.
Eh.
Mr. Arvin Marekani alikuwepo kuja kuangalia kilele cha Simba Day. Simba Day inapokuja
Mama amesema na wale walikuwa wanaangalia kwenye TV. Mama simsikia pale kwenye hotuba mama alikuwa anasema kuna wengine pia wapinzani wenu wanaangalia kwenye TV.
wanaangalia jambo kuu zito hilo. Mama kaliangalia jambo zito, ndio maana tunamsapoti mama.
Ah.
Mama, kuna baadhi ya wanasimba walianza, oh, mama kawapa ndege Yanga hivi na hivi, ndio anawekeza kwenye mpira.
Na kweli. Ah.
Kwa nini usimsapoti? Angalia anavyojitahidi kuwekeza kwenye mpira. Kwa hiyo ina maana alivyovisema vimenyoka, lakini tunapokwenda sasa hivi Simba ni kufanya makubwa yale wasiotarajia watu, na timu yenye wakubwa ni timu yetu Simba. Kama unavyojua amefanya makubwa sana sana kwenye nchi hii. Kama unakumbuka Simba amemfunga Al Hilal, Al Ahly ya Misri.
Nakumbuka vizuri kabisa.
Amemfunga Al Ahly, alienda kucheza klabu bingwa dunia nusu fainali, anafungwa na Bayern Munich akiwa na wachezaji wenye quality nzuri.
Ya dunia.
Afrika hajafungwa. Golini Mohamed Al-Shanawi, kulia huku Mohamed Hanai, kushoto Ali Maru, namba 4 Ashraf Pedo, sentafu Pedro Banun, namba 6 Alo Dieng, namba 7 Imrani Sobaf, namba 8 Ramadhani Sobu, namba 9.
Tali hiyo.